Yanga namba anaocheza Faisal pale kuna miamba iko pale ambayo ime na mingine inaungurumia nje.
Hiyo sio fact.
Wakina Baleke, wakina nani, huo msimu anaozungumza Baleke alivyokuwa anatupia utamfanisha na si ndo nasema no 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 no.
Baleke mshambuliaji bwana. Kwa maana Baleke kiungo.
Dube, Aziz Ki, Pacome, Chama wote wako pale na nani Mudathiri. Unatobolekea wapi? Yaani unataka kumpa mtu moyo vitu ambavyo havipo.
Sikiliza, sikiliza, ni simple tu.
Yeye riziki aliona kule, huku alisema ugali na sukari ni vyema. Kule akale hayo mawali.
Kwa kiwango alichokuwa nacho sasa hivi Faisal Salum pale Young Africans anaanza kikosi cha kwanza.
Anamtoa nani? Mbona usemi? Unasema mambo ya jumla jumla, unatuletea biashara za jumla.
Simple, simple kabisa. Faisal ni kiungo.
Namba yake anacheza nani na nani pale Yanga?
Duke Abuya anacheza. Sawa? Mudathiri Yahya anacheza. Hawa watu wawili hawa wote wanampisha Faisal Salum kwenye kikosi cha kwanza.
Ala.
Hawa wawili wote wanampisha Faisal Salum kwenye kikosi cha kwanza.
Unamjua muda. Muda mtu uwe.
Ndio.
Kama mmeamua kutuua mtu uwe.
Faisal anaanza kikosi cha kwanza kwenye timu zote zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu.
Mudathiri.
Timu yoyote akienda Faisal kwenye hiki kiwango ni mchezaji wa kikosi cha kwanza.
Jamani, tuko tunahangaika, tunahangaika namna ya kumtetea Chama acheze pale katikati ili Mudathiri apumzike, na inakuwa ni shughuli nzito.
Unaletewa Faisal sasa.
Eti uje umlete Faisal aja. Unajua Oscar, wewe ni mchambuzi mkongwe, tunakukubali na vitu kama hivyo. Hebu ifikie hatua uiheshimu Yanga. Yanga sasa hivi imeenea mpaka imezidi. Nishakwambia Yanga sasa hivi iliyopo ina uwezo wa kucheza mechi mbili.
Yeah, vikosi viwili tofauti.
Yaani Yanga inaweza kaa inacheza hapa Dar es Salaam na nyingine iko huko ambako wamedraw draw Simba wapi kule? Tripoli.
Triple.
Wakaa kule na wakashinda na huku tukashinda. Yanga mbili inaweza.
Yanga hiyo.
Mimi nachoweza kukisema, mimi kwa ushauri wangu, huu ushauri wa Oscar, Faisal asije kaubeba kabisa. Sababu huku Chama mwenyewe tulikuwa tunampigania, huku yuko anasukua benchi. Sababu watu wameenea, yani vyuma viko vizuri. Ushauri wangu Faisal atumie hiyo kama kuwapelekesha pelekesha kidogo Azam ili mpunga uongezeke kidogo. Lakini sio eti kwamba ajidanganye kwamba arudi Yanga. Akirudi Yanga amerudi kwenye matatizo makubwa kwa sababu benchi litakuwa linamuhusu. Huku watu wameenea. Yanga sasa hivi imeenea. Hakuna nafasi ya kupenetretisha kitu chochote.
We ni nani sasa?
Mimi si mwanachama wa Yanga, natoa michango yangu.
Ai.
Yaani kosa la Yanga wamefanya huko mwanachama na kutoa mchango. Yaani bora ongeweka kama deni ili waseme lakini hujatoa
Yaani huna nafasi
Natoa michango yangu.
mchango.
yoyote kwenye uongozi.
Hata no.
Baba Levo,
Ila anaongea kama bosi wa Yanga.
Rosi Yanga gani?
Unaongea kama
Sisi
yani
engineer.
tunaongea kama
unakumbuka mwanzoni kelele zilikuwa mashujaa. Mashujaa hata wafanyi vibaya na amewasahau. Haya ndio mambo yaliyotokea Mbeya City. Misimu miwili chali sasa hivi wako wapi wale mashabiki wa Mbeya City?
Hamna kitu.
nani?
Wamerudi Simba na Yanga. Ndio mpira wa Tanzania ulivyo.
Mashujaa. Hatujaacha kuwashabikia Mashujaa.
Unazungumza lini mashabiki?
Lini mara ya mwisho mazungumzia
Mashujaa ni timu ya nyumbani. Mashujaa ni timu ya nyumbani. Hata kwenye uzinduzi wao walikuwa wanakaribisha wachezaji. Mimi walinialika Mashujaa. Tulishindwana kwenye biashara, kwenye namna ya kuweza kufanya nini? Malipo.
Kwa hiyo hauna uzalendo.
Uzalendo ninao, lakini this time
Yaani unataka ulipwe pesa ya Mashujaa ukafanye kazi ili uitumie hiyo pesa ukalipie kadi yako ya wanachama
yeah.
ya Yanga?
Yanga.
Yanga.
Yeah, mimi nadhani kitu kimoja, mimi ni brand. Na natoka Wasafi hapa, naacha kufanya kazi za Diamond ambaye ananilipa mamilioni ya fedha kila mwezi. Naenda nyumbani kwa ajili ya Mashujaa. Nilikubali. Bei ambayo niliwatajia Mashujaa niliipunguza katika bei zangu mara 31.
He?
Yaani nimeipunguza mara 31.
Manake hapo kawa hakuna kitu.
Yaani ilikuwa ni kama vile, ni kama wanachokifanya ni kama
Hiyo si tiketi tu anakugharamia.
Sasa kwa nini usirudishe tu nyumbani
kufanya no. Kwa maana hiyo Mashujaa ni timu ya nyumbani. Mimi
ambayo ikulipe ili ukapeleke mchango wako wa kodi ya kadi ya mwaka ukalipie Yanga?
Eti jamani.
ni mtoto wa Diamond Platnumz. Mbona ananilipa mamilioni?
Alafu jamani, bwana,
Si ningeacha nanili tu. Yeah.
Huo sio uzalendo.
tuweke kwenye kumbukumbu kuelekea mwishoni mwa msimu, bado dakika ngapi?
Dakika moja na nusu.
Mbona mtaji misimamo yenu itakavyokuwa mwishoni mwa msimu?